Maisha ya beki kisiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Kongo, hapa namzungumzia Henock Inonga Baka ambaye alitaja kuwa amesaini mkataba wa awali na klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco, ni kama yamefika mwisho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwani taarifa zinaeleza kwamba beki kitasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba aliyeng'ara na timu ya taifa ya Kongo kwenye michuano ya AFCON amefanya uamuzi wake kimya kimya na kupiga kimya kimya vile vile, na uamuzi huo unamaanisha kwamba atakuwa ndani ya jezi za Simba Sports Club kwa mechi zisizozidi 15 pekee zilizosalia za mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC 2023 2024. Baada ya hapo ndiyo hivyo tena, ndo basi tena, Henock Inonga huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho. Habari za uhakika kabisa zinasema kwamba star huyo ambaye mkataba wake na Simba unamalizika mwishoni mwa msimu unaofuata wa 2024 2025 amesaini mkataba wa awali na FAR Rabat inayoongoza ligi kuu ya nchini Morocco. Kumbuka hii ndio timu inayochezwa na Bernard Morrison ambaye kwa sasa yupo jijini Dar es Salaam akiuguza goti lake, ikifundishwa pia na kocha wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi. Inonga tayari amerejea nchini akitokea kwao DR Congo baada ya kuiwezesha nchi yake kucheza katika kucheza mechi ya kutafuta mshindi wa tatu na kushindwa kuangukia nafasi ya 4 katika michuano hiyo ya AFCON. Taarifa kutoka nchini Morocco ni kwamba Inonga ameingia makubaliano ya awali na klabu ya FAR Rabat ambayo yatamfanya mwishoni mwa msimu huu kwenda kusaini mkataba wa miaka 3 na vinara hao wa ligi ya Botola ya nchini Morocco. Henock Inonga anaondoka, lakini Simba wanayo nafasi ya kuweza kusajili mchezaji mwingine wa kimataifa katika nafasi ya beki, lakini kama kutakuwa kuna haja na wamemwamini kijana Hussein Kazi pamoja na Kennedy Juma Wilson, huenda pasifanyike usajili mwingine ndani ya kikosi hicho katika nafasi ya beki. Kwako mdau wa klabu ya Simba Sports Club, mdau wa michezo, una nini cha kuzungumza? Simba wanahitaji usajili mwingine au kikosi chao kimekamilika katika nafasi ya ulinzi ikiwa Henock Inonga ataondoka ndani ya timu hiyo? Karibu katika sehemu ya comment, tuandikie maoni yako, na hii inaitwa Easy Info 255 na Mnyalukolo Sports Media.